Harakati nchini limeelezea wasiwasi wake kuhusu maandalizi duni miongoni mwa taasisi muhimu zilizotwikwa jukumu la kusimamia chaguzi. Kundi hilo linalojumuisha wananchi na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kwa jina ya Angaza Movement limelalamika kuwa taasisi hizo zimetekwa na maslahi mbalimbali yanayoegemea serikali na makundi mengineyo, hivyo kuendeleza utamaduni wa ufisadi. Tupate taarifa hiyo.
Mkurugenzi wa Tume ya Kimataifa kuhusu Majaji ICJ Elsie Soina alikuwa wanatilia shaka kuwepo kwa uhuru na haki katika uchaguzi ujao mnamo Agosti. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilitangaza rasmi Jumanne Agosti 9 mwaka huu kama tarehe ya uchaguzi mkuu wa tatu chini ya katiba mpya ya Kenya mwaka 2010. Alisema kuwa kutoa kalenda ya uchaguzi, IEBC ilinuia kuhakikishia Wakenya kuwa uchaguzi mkuu ujao utakuwa huru, wa haki na kweli jinsi inavyohitajika kikatiba, na kuongeza kuwa taasisi za IEBC, vyama vya kisiasa, bunge na serikali zinaendelea kukiuka katiba na koti kuhusu ujumuishaji wa wanawake, vijana na walemavu. Kundi hilo linaamini kuwa IEBC na taasisi nyinginezo zimetekwa na maslahi ya kisiasa yanayodumaza maslahi, usalama, ulinzi.